Achilia, kwa sababu ndani ya moyo wako anakuja Kristo anakaa. Ule uchafu ukishaondoka, Yesu anakuja anakaa, na baba yake anasema mimi na baba yangu tutafanya makao ndani yako. Na Baba akifanya makao ndani yako, ndivyo baraka zitakapokuja, ndivyo utakapopata kibali mbele za watu, ndivyo utakapopata amani na furaha, ndipo utakapopata ule upendo. Hata waliosema kwamba huyu kashakufa, huyu kamalizika, wanashangaa unatembea kifua mbele, unasema Bwana ametenda, Bwana ameweza, Bwana ndiyo kila kitu katika maisha yangu. Haleluya! Kuna watu kwa ajili ya kukosea watu leo hii hata watoto wao wamekuwa wazinzi vibaya mno. Kuna mtu kabla ya ujana wake, kuna alikosea mtu, leo hii na yeye hawezi hata kuishi na mke. Leo hii ndani ngumi zinapigwa, kumbe kuna mtu analia juu yake, aliwahi kumtendea mabaya, na yule mtu ndani ya mwili wake alikuwa ameweka roho chafu, ndani ya mwili wake alikuwa anakaa adui. Haleluya! Halafu wanadamu tuna kiburi, unasema atanifanya nini? Achana naye, kaniumba mimi. Utakutana na kimbunga na ambacho hujawahi ona, utateseka mpaka kwenda kuzimu. Na ukiwa na makando makando, hakuna mbingu utakayoiona, ni motoni moja kwa moja. Halafu aya ya 4 anasema akuponya, anasema hivi, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Haleluya! Yaani huyu mtu atakaye kusamehe atakukomboa uhai wako na nini? Na kaburi. Maana atakomboa huduma yako, atakomboa uzao wako, atakomboa biashara yako, atakomboa afya yako, atakomboa kila kitu ambacho kilikuwa kimekufa ndani ya maisha yako. Ni mtu ambaye kakuachilia, ni mtu ambaye alikuwa amekushikilia kwa muda mrefu. Usidharau. Kuna watu leo wamezaa watoto vilema, sio kwamba ni Mungu karuhusu. Kuna mtu alimcheka yule mtu akasema tutaona na wewe uzao wako. Kuna watu leo wanateseka mahospitali, wamelala, magonjwa yaishi. Kuna siku pengine alimtukana mtumishi wa Mungu. Kuna mahali sio kwamba akapigwa na shetani, maana Mungu anasema hakuna kitu kinachompata mwanadamu bila mimi kuruhusu. Kwa sababu ya ukaidi hatutaki kumwelewa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa sisi ambaye tumeokoka, sisi tunaitwa wana wa Mungu. Neno linasema hatujazaliwa kwa mapenzi ya kibinadamu wala mapenzi ya mtu, bali ni kwa uweza wa Yesu Kristo, bali ni kwa uweza wa Mungu. Kwa hiyo inabidi utambue mwanadamu ni yupi na mwana wa Mungu ni yupi. Ukitambua hivyo vitu viwili, hakuna kitakachokutesa ndani ya maisha yako. Silaha kubwa ambayo adui anaitumia ndani ya watu ni maneno. Hata mtu anapokutongoza anatumia maneno. Hata Eva kilichomuumiza maneno. Mtu anakuletea neno fulani, kakuletea umbea, na wewe yule mtu muangalie vizuri. Wewe mtu uliokoka, wewe mtu wa rohoni, muangalie vizuri. Je, ana Yesu ndani yake au na huyu ndo wale wale kasoro majina? Unaacha kuomba vitu vya msingi kwa Mungu, unaanza kulalamika, unaombea yule mtu wa nini? Gundua ni nini ambacho. Haleluya, haleluya. Kuna watu leo wanateseka na majirani yao. Jirani yangu mbea, muda wote unakaa unamsema yeye tu. Piga magoti, mwambie Mungu asante kwa kunijulisha hili. Tena akija akikuletea umbea, mbariki, sema asante jirani yangu kwa kunipenda, asante kwa kunifikishia ujumbe, maana utaki mwenzako nipotee. Tena kwa jina la Yesu, kama kakutuma, ukigeuka sasa pembeni, kama kakutuma shetani, kama kakutuma nani, unajua mwenyewe. Acha kukaa kumzungumzia huyo mtu. Mungu anataka uombe kitu cha msingi. Haleluya. Si unakaa saa zote unaomba toba kwa ajili ya mtu kakusema vibaya. Achana naye. Gundua huyu ni mwana wa Mungu au ni mwana wa binadamu. Haleluya. Au ni mtu tu. Anasema tuutambue wakati.
Jua mapenzi ya Mungu ni nini. Haleluya, haleluya. Tutaingia kwenye maombi kwa msaada wa Kristo. Halafu baada ya hapo maombi ya toba kwa yale ambayo tumeyatenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutaingia kwenye maombi ya toba kwa ufupi, kwa msaada wa Kristo vile atakavyotuongoza katika toba hii. Naomba uzame kwa mzigo, mwambie Mungu uniokoe, mwambie Mungu unihurumie, mwambie Mungu unirehemu, nirudi katika agano lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiingia kwa Bwana Yesu ukakaa katika agano lake, watu watakushangaa, watasema wewe ni mtu wa namna gani? Angalia watu wengi waliofanikiwa, wale ambao wameingia katika agano la Yesu Kristo, wamefanikiwa kwa viwango vikubwa sana, wamefanikiwa kwa viwango vikubwa sana. Soma hii Biblia yote utaona. Na pia sio tu kwenye Biblia, wengine ni live, wapo kwa macho, wengine wapo kwa macho kabisa, wanaonekana. Haleluya. Lakini kama ile Zaburi ya kwanza umeielewa kwa upana mkubwa sana, anasema huitafakari sheria yake mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeielewa ile Zaburi ya kwanza, kwa nimalizie, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Haleluya, itapotea milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi ili Mungu apate kutusaidia. Unaweza ukasimama kwa msaada wa Kristo. Unaweza ukasimama kwa msaada wa Kristo. Hapo tukishaingia kwenye toba hii, baada ya hapo tutamsifu Mungu na kumshangilia kwa habari ya kuturehemu. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unirehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Mwokozi wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namshukuru kwa kupata neema na kibali cha kuwa tena mahali hapa. Amen. Kwa wale ambao wana Biblia wanaweza kuangalia kitabu cha Ezekiel sura ya 36 kuanzia mstari wa 34 hadi 38. Nchi ambayo ilikuwa ukiwa, Bwana ameifanya kuwa mfano wa bustani ya Eden. Nilipokuwa nimeingia hapa ndio nikawa nimepewa maandiko haya, na nikasema nitaenda nayo hayo kwa muda karibu Bwana atakaponiwezesha. Ezekiel 36 sura na aya ya 34 hadi 38. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Roho Mtakatifu anisaidie. Nchi iliyokuwa ukiwa italimwa, ijapokuwa ilikuwa ukiwa mbele ya macho ya watu wote waliopita. Ni neno la Kristo mwenyewe wa Mungu anaeleza kuhusiana na nchi. Biblia ina maneno na tafsiri tofauti kuhusiana na neno nchi. Nchi inaweza kuwa ni ardhi au taifa, eneo lenye mipaka yake. Lakini tafsiri pia nyingine, nchi utakuta kwamba inaweza ikawa inazungumzia mtu, watu, Kwa hiyo inawezekana katika maisha yako binafsi umepita au unapita mahali huoni ndoto zako au maono yako au ustawi ama amani ama afya nzuri au afya njema kwako zinagoma, yaani ufikii kile ambacho ungetamani kuwa nacho ama ungependa kuwa nacho. Maradhi, magonjwa, yani udhaifu fulani, kufanya biashara ama shughuli ambazo huoni faida yake. Ni kama unasema mtu anasema, kuna msemo mmoja anasema unafanya kazi ya tembo, mnyama tembo ni mkubwa sana, alafu unampa chakula kile ambacho kingemtosha sungura. Yaani kazi ni kubwa lakini mshahara wake ni mdogo. Unapanda heka 10 unarudi na kikapu cha au kisado kidogo tu cha mazao ulienda kulima. Maana ni kazi bure. Hapa ina maana ni hali ya ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali wewe kutembelea familia, nilikutana nayo familia fulani Morogoro, just not Morogoro, Dodoma. Baba na mama wao ni wazima kabisa, lakini watoto wao wote ni vipofu. Watoto kama 6 5 wote ni vipofu. Unajisikiaje kama una familia kama hiyo? Wao wazazi ni wazima kabisa, lakini watoto wao wote wanazaliwa wanaona, alafu baadaye wanakuwa vipofu. Ilinichukua muda kukaa nikawaombee, nikawaombea sana, na walikuwa watu wa imani nyingine, tuseme tu walikuwa Waislamu, walikubali kuja kwenye maombi, tukawafanyia maombi kule. Lakini sasa bahati mbaya sasa tulikuwa tunapita tu na mke wangu kule, sisi tulikuwa kwa kazi za mambo ya macho, tukakutana nao, tukaomba kanisa fanya jirani, tukawa tunafanya huduma mpaka tulipomaliza muda wetu tukarudi. Tulipenda tuone wanafunguliwa wapone. Sasa sijui uko mbele kama walipona, kwa sababu tuliwafanyia huduma kadri Mungu alivyotusaidia, tukaweza kuona familia nzima, watoto wote ni wanazaliwa wanaona, lakini baadaye wanakuwa vipofu. Kuna familia zingine unakuta zina mambo kama hayo na mengine zaidi hayo pia, nimezungumza tu kwa mfano. Sasa hapa tunaambiwa neno la Mungu linasema katika mstari wa 64, nchi iliyokuwa ukiwa italimwa, ijapokuwa ilikuwa ukiwa mbele ya macho watu wote waliopita. Hii inaweza kuzungumzia eneo fulani ambalo lilionekana kwamba halina ustawi. Kila kilichopandwa pale ni kama kilikuwa kinatupwa kwenye jangwa, hakikuzaa, pengine kilizaa tu kama miba, mibigiri, hapakuwa na faida. Sasa hili ni neno pia la kinabii ambalo Kristo anasema na mtu fulani, anaweza kuwa anasema pia na kanisa fulani, anaweza kusema pia na taifa fulani, kwamba litatolewa katika hiyo hali ya ukiwa. Familia hiyo itatolewa katika hali ya ukiwa au ukame na kupewa ustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kadri unapolisikia hilo neno, jaribu kutulia na kusema kwamba sasa anaongea na mimi huyu, anasema na mimi huyu, anasema na kanisa letu, anasema na familia yetu huyu, anasema na mtaa wetu, anaongea na nchi yetu, bara letu. Ni Mungu anasema na wewe kupitia neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nao watasema nchi hii iliyokuwa ukiwa imekuwa kama bustani ya Eden, na miji iliyokuwa mahame na ukiwa na magofu sasa ina maboma, inakaliwa na watu. Unaweza ukaelewa kwamba mfano labda eneo hili kuna magofu hapa, mjumba hizo zina wenyewe, labda nini, baadaye unaweza kuona watu wanahamia, wanaanza kukaa, wanaanza kujenga. Tulipoanza kufanya huduma eneo hili mwanzo lilikuwa hivyo, lilikuwa ni kame, lilikuwa ni magofu, hakuna watu wanaoishi, mapagale tu. Lakini kadri tulivyozidi kuja na kufanya maombi na kufanya maombi, leo tunashangaa kuna majumba mpaka na magorofa katika mtaa huu. Sasa Sasa hapa anasema kwamba anaenda kueleza kwamba itatokea kwako wewe ambaye unapita katika hali ya ukiwa na ukame. Kwa jina la Yesu. Kitu kikubwa hapa ni kuamini tu kwamba inaweza. Unasema hili ni la kwangu, itatokea. Hili ni la kanisa letu, Bwana atafanya. Hili ni ya mtaa wetu, Bwana atafanya. Hili ni la bara letu Afrika, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Asia, Ulaya, mabara yote saba ambayo tunaifahamu. Mungu anasema anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Asema ndipo mataifa walio baki karibu yenu pande zote watajua kuwa mimi Bwana nimejenga mahali palipoharibika, nami nimepanda mbegu katika nchi iliyokuwa ukiwa. Mimi Bwana nimesema hayo, tena nitayatenda. So the promise of our Lord, kwa hiyo ahadi ya Mungu wetu, ya Bwana wetu ni hakika. Akisema atakupatia amani ama furaha, hakika atakupatia. Akisema atakubariki, maanake atakubariki hata iweje. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Abraham ama Ibrahim hata alipochepuka kwa makosa ya kushawishi mke wake akazaa na mfanyakazi wa ndani, alizani ile baraka imepotea. Mungu akasema, niliahidi nitakubariki na utabarikiwa na mtoto ambaye atatoka kwenye tumbo la, atakayekaa kwenye tumbo la nani? La Sara, sio la Hajira, sio la Hajiri, sio la mfanyakazi wa ndani. Utaitwa baba wa mataifa, mama ataitwa mama wa mataifa, na ndivyo ilivyokuja kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni tofauti na mwanadamu. Akikuahidi, ukimkorofisha mwanadamu hakusaidii kile alichotaka kukwambia atakufanyia. Ni wachache ambao wanaweza kukusaidia, wale ambao tu wana hofu ya Mungu ndani yao. They keep their promise, wanahakikisha wanatimiza ahadi zao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa anasema ndipo mataifa waliobaki karibu yenu pande zote watajua ya kuwa mimi Bwana nimejenga mahali palipoharibika, nami nimepanda mbegu katika nchi iliyokuwa ukiwa. Mimi Bwana nimesema hayo, tena nitayatenda. Anajihakikishia. Mungu hawezi kwenda kujiapia kwa mtu mwingine, yeye mwenyewe anajithibitishia neno lake. Nilipokuwa naliangalia ile andiko hapa, ilikuwa naona Mungu anasema na sisi, Mungu anasema na watu fulani, Mungu anasema na mtu fulani. Pengine kuna mahali umefika umejikatia nini? Tamaa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umejikatia tamaa, lakini usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui umezunguka wapi na wapi kutafuta majibu ya maisha yako na hayajapatikana. Lakini inawezekana hata hapa pia umewahi kuja na kurudi na kwenda na kurudi. Mie vipi? Kama rafiki yangu hapa leo hayupo, anasema kaponee nyumbani, leo hajafika tena. Safe au Yusuf, siku unapishana na gala mishahara. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi, yani eneo linaloitwa kukata tamaa halipo. Najua tu kusema maadamu amesema Mungu, ili neno litatimia tu vyovyote vile. Mungu atatenda. Amen. Kuna ndoto mbili nilizoota hivi karibuni. Moja inaniambia nilionekana natembelea kanisa la mmoja ambaye alitoka hapa akaanza kuonyesha kanisa lingine na watu waliotoka nao. Yesu akaniambia, yaani mimi nasikia naongea mimi kumbe nikagundua kwamba sio mimi alikuwa anaongea na Kristo. Anasema nawapenda lakini hamna nuru, mko kwenye giza. Kama wako kwenye giza maanake Yesu hayupo pale. Mungu hayupo pale. Ile ndoto ikachukua muda hivi, najiuliza kwani huyu ni fulani namfahamu, huyu ni fulani. Kama hivi tulivyo hapa sasa hivi ndani, alafu hii nuru isiwepo hapa mbele taa, si ndio? Lakini nakuona yule ni fulani, yule ni fulani, yule ni fulani. Nikamuuliza Mungu ina maana, akasema hapo mimi sipo. Japo analiita jina langu lakini mimi sipo. Lakini baada ya hiyo ndoto nikaota nyingine, siku nyingine tofauti. Nikaota niko kwenye jengo kubwa, gorofa, ghorofa kubwa ndefu. Lakini hiyo gorofa imejengwa kama sikosei, kama nakumbuka vizuri, ni ambao wametembea mjini mtaona kuna majengo ambayo yamejengwa kwa vioo vitupu. Nikajiona niko mle ndani. Lakini baada ya muda nikasikia unyakuo unakuja, vile vioo vikapasuka, mimi nikatoka. Nikajiuliza ina maana gani?
Juzi tena kutana na rafiki yangu mmoja, no, alinipigia simu akanambia, mtumishi, kuna wakati uliota ndoto ulitusimulia, mimi sikumbuki. Akaambia kuna wakati uliota ndoto mambo unapasuka alafu unaondoka peke yako, wengine wote ukumuona mke wako, kuona wasaidizi wako wala nini, wala sisi kutuona. Mimi sikumbuki. Sasa naona hizi ndoto zinafanana mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unyakuo maana yake wale wasiofahamu ni kiama. Kiama jamaa zangu, kama mjui kiama. Kiama, mnajua kiama eh? Yaani mwisho wa dunia. Alafu katika hao unajiona peke yako unapona, wengine wote wanaachwa. Kwa mfano kama saizi tuko hapa eh? Si wengine wametoka huko si wapi, mnashangaa nyumbani kila asubuhi wanatusubiri turudi, afu haturudi. Watakuja kukutafuta humu, watakayemkuta huyo ujue naye kabaki mwenzao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine atasema namkumbuka dada yake, mwingine atasema namkumbuka kaka yake, mwingine atamkumbuka mwanae, mwingine atamkumbuka mume wake, mwingine atamkumbuka mke wake kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kama naye huko aliko alijipanga ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Zile siku ambazo nilikuwa siji, sio kama nakaa tu, nilikuwa napokea, kuna vitu napokea, Mungu ananiambia kuna hapa, kuna hivi. Yaani unapokaa kwenye utulivu kama hivi, mama naye amesafiri, mke wangu amesafiri, na maana huko aliko sana anapokea, kwa sababu alikuwa mambo mengi hapa mjini anakuwa na mambo mengi sana. Lakini huko sehemu ya ugenini, na maana kuna utulivu. Unaona wazungu wanapenda kutalii, sio utalii ule, wamechoka na nchi yao, kwa wanaenda nchi tofauti. Macho pia yanaweza kuona vitu tofauti, mazingira tofauti, kinywa kinakutana na vyakula tofauti, vinywaji tofauti, hali ya hewa tofauti. Akili akirudi kwao, akili imeongezeka ufahamu zaidi na maarifa. Sipende kukaa sehemu moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kutembea tembea. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwenye andiko zaidi. Ndipo mataifa wanaokaa waliobaki karibu yenu pande zote watajua kuwa mimi Bwana nimejenga mahali palipoharibika. Ina maana kuna mahali ambapo kwenye maisha yako kumeharibika, kuna maisha yako hayako sawa, unapambana kuhakikisha yanaweza kukaa vizuri, unapambana kuhakikisha yanaweza kukaa vyema. Kwa nguvu zako peke yako haziwezi, ila mtangulize Kristo mbele ya maisha yako, mtangulize Mungu katika maisha yako, mwite Yesu katika maisha yako. Hata kama hali itaonekana vipi tofauti, lakini ukimwita yeye uko salama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwezi huu nimelala muda mchache sana. Yaani karibu kila siku niko macho, kila muda saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Nashangaa kumekucha. Kwa hiyo natafuta, unakuta nalala mchana, nalazimisha kulala mchana. Lakini wanajua baada ya hapo kinatokea nini katika maombi haya, katika hiyo hali ya kukesha. Sio bure, ni gharama, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema atajenga palipo haribiwa. Bwana Mungu asema hivi tena, kwa ajili ya jambo hili nitaulizwa na nyumba ya Israeli ili niwatendee, nami nitawaongeza kwa watu kama kundi la kondoo. Kristo anaahidi kwamba ataongeza watu kama kundi la kondoo, na akiongeza yeye hakuna anayeweza kuwapunguza. Tofauti ukiongeza wewe kwa nguvu zako na akili zako, kuna watu watapungua. Ataongeza kundi kama kundi la kondoo. Hajasema kundi la mbuzi wala la fisi na mbweha, kama kundi la kondoo. Ataongeza yeye mwenyewe aliyotuumba. Amen. Anasema kama kundi lililo tayari kutolewa sadaka, kama kundi la Yerusalemu katika sikukuu zake zilizoamriwa, ndivyo itakavyojazwa watu miji ile iliyokuwa maganjo, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anayeenda kufanya haya ni Mungu mwenyewe. Anapoingia kazini kurekebisha maeneo yaliyokuwa yameharibika, Kurekebisha afya yako, kuiponya wewe uliokuwa mdhaifu wa mwili, kufungua na kuondoa vifungo na nira ambazo adui alifunga kabla hujazaliwa na baada ya kuzaliwa kwako katika maisha yako unayopitia, kubadilisha mtaa, kubadilisha kitongoji unachoishi au kijiji, kubadilisha mji, kubadilisha koo wako, kabila lako, jamaa yako, ndoa yako, watoto wako, wewe mwenyewe, kumbadilisha mume wako, kumbadilisha mke wako, kubadilisha mzazi wako, kubadilisha mfumo ambao umekamata na kuharibu kuona kwamba haufai. Mungu mwenyewe anaingia kazini kufanya hayo, na hiyo sio simulizi, hiyo ni halisi katika jina la Yesu. Anafanya, atatenda. Mimi naona ndivyo itakavyokuwa. Watu watabaki kushangaa, hivi ndio pale, huyu ndio yule tulikuwa tunamuona, sie huyu ndiye tulimdharau, tulimbeza, tulimwona hamna kitu, lakini Mungu anasema ndio huyu amemuinua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa. Inawezekana unaona hii bwana si, nasema mimi sio nimepanga, ila maneno ya Mungu yaliyo hai ndivyo anavyoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Amen. Tumesoma andiko gani?
Ezekieli sura ile ya 36 aya ya 34. Sasa hivi tupo kwenye aya ya 36.
38. 38.
Ndipo mataifa waliobaki karibu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie, ngoja tuhakikishe kwanza, alafu nikwambie lingine. Ananiongezea hapa, lakini mimi napenda kuhakikisha kwanza. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa 49 49 49 49. Isaya 49
Isaya
49, Isaya 49 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 49 mstari wa 7. Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi, yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wa watawalao. Wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mtakatifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaya 49 mstari ule wa 7 anatuambia pia kwamba yule ambaye alionekana amedharauliwa na alikuwa hana mpango katika maisha, Mungu anamuinua katikati ya wakuu, maanake katikati ya wafalme wa dunia hii. Yesu anakuinua na anakufanya kuwa mtu wa pekee, mtu wa kuheshimika. Haleluya.
Amina.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Kule Marekani wakisikia kitu kama hicho kwenye ibada, sema hiyo ya kwangu hiyo, na jamaa anapokea, na kesho ukikutana naye amepokea kweli.
Na hiyo ya kwangu.
Amen. Sio kama natania, very serious kabisa.
Leo umenifundisha.
Kesho asubuhi anapita hapo unamkataa, ndio yule. Mimi nilipokea jana ile jibu, kwa mnaona kama haiwezekani. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uje kwa imani na neno la Kristo, si ndio? Ukiamini tu inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kila ninapotangulia jambo langu namwambia Yesu, wewe ndio unatangulia, afu akuone wewe sio mimi. Na ninaona Kristo akitenda kabisa.
Haijalishi dunia inasema nini, yani ulimwengu unasema kitu gani. Mimi wanasemaje? Hali ya maisha ngumu kamanda, ngumu. Mimi naona bado ya kawaida tu. Naona ni nzuri kwangu. Katika hali ya ugumu ambao watu wanapiga kelele, mimi naona fursa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi wanasema hali ya uchumi ni ngumu, unakuta mkoani ameenda kununua gari. Kipindi cha maisha magumu unakuta anapiga rangi nyumba yake. Huyu jamaa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio ninavyofanya. Yaani tofauti. Kwa sababu utawaambia watu kwamba Mungu anaweza, alafu wewe kwako amekwama. Wewe yupi? Wewe Mungu yupi ule msema wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kama Mungu anachokipenda kwake kutoka kwako, kwanza kumwamini yupo anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanawaamini wazazi wao kwamba chochote watakachomwomba atapewa. Sasa sisi tunaye mkubwa kuliko wazazi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Ukipeleka haja zako za vizuri pale kwake atafanya. Sio kama unaelewa. Anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema mimi naamini kwamba nikiombewa hili tatizo litaisha. Na kuombea. Na kweli anaambia Bwana, uliponiombea ile jambo limeisha. Kilichomsaidia pale kupona ni ile imani yake. Sasa hapa anatuambia mahali palipoharibiwa yeye anaenda kupatengeneza na kupafanya kuwa safi.
Amen.
Palipokuwa pana hali ya ukiwa pataondoka hali ya ukiwa. Fungua pia Isaya 35. Wewe ambao ukiwa mjanja una daftari na kalamu ndio unaandika mistari, alafu mistari unaenda unakeshea kule chumbani kwako. Unaongea kama vile chizi kwa sauti. Hii inanihusu mimi, hii yangu.
Isaya 30
Na 5.
Yote.
Yote. Usione unaona maandiko Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio yenyewe. Sikiliza. Nyika na mahali palipoukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi na kufurahi, na kwa shangwe na kuimba, litakuwa zuri, litakuwa shangwe na kuimba, litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmel na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, ifanyeni imara magoti yaliyolegea, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatakapofumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi, na maji katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba, hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali atapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana. Kwa jasho kama uvangu yako unashangaa imetota kabisa maji, udumbukia kisimani, kwa sababu ni furaha. Maandiko haya ni maandiko ya kinabii ambayo yanaishi.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ikafanyike mabadiliko katika maisha yako. Nenda ukisema kwa jina la Yesu, hii inanihusu, hii ni ya kwangu kwa jina la Yesu. Simama pale juu, hii ni sema kwa jina la Yesu, hii ni ya kwangu, hii ni ya kwangu kwa jina la Yesu ali hai. Hali ya ukiwa itaondoka, palipoharibiwa patasawazishwa na Bwana. Ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu. Ninapokea kwenye ukoo wa baba yangu, malango yangu yatasafishwa, yatakuwa huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yatasafishwa, yamesafishwa kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapokea kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu, ninapokea kwenye kitongoji ninachoishi, ninapokea kwenye mji ninaoishi, ninapokea kwenye taifa ninaloishi, ninapokea kwenye bara ninaloishi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mabadiliko hayo, pokea hali hiyo, pokea ustawi, pokea baraka, pokea kufanikiwa, pokea kustawi, pokea kujazwa kwa jina la Yesu Kristo. Mashimo yote yakafukiwe, Yesu Kristo akaonekane katika maisha yako, hali ya uzima iwepo ndani ya maisha yako, kila udhaifu ukaondoke, kila aina maradhi yakaondoke, kila aina magonjwa yakaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Kama unasema napokea tu, napokea tu, napokea kinyonge, pokea kwa ushujaa ya kwamba hiyo inakuhusu kwa jina la Yesu. Pokea kwa ushujaa ya kwamba hiyo ni ya kwako kwa jina la Yesu Kristo, si kwa wengine. Hiyo inakuhusu, hiyo inakuhusu, hiyo inakuhusu katika jina la Yesu ali hai. Hiyo inakuhusu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Majira haya, majira haya watu watashangaa na kusema, yule tuliona amefeli maisha yake, Bwana amemuinua. Yule ambaye amesema maisha yake alikuwa ameshindikana, Mungu amemuinua. Amen. Piga makofi kwa jina la Yesu. Lakini hujaona uthamani wake. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 aya ya 11 hadi ya 22. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa pamoja nao, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, mberoshi na mtiadhari na mtiashuri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu, na watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, na wote waliokudharau watajinamisha hata nyayo za miguu yako.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea. Napokea.
Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ukawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma. Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutozao fedha kuwa haki. Sikiliza, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa.
Amen. Kwa jina la Yesu. Napokea kwa
Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakuwa nuru
napokea.
haitakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Chipukizi nilipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Mdogo atakuwa elfu, na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana ninayahimiza Hayo wakati wake, hayo wakati wake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sauda, njoo kwa niaba ya baba yako mzazi. Njoo huko mbele. Piga tu magoti hapo mbele, nyanyua mikono juu. Samahani, piga tu magoti, nyanyua mikono juu. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana Yesu Kristo, nafsi, roho na mwili wa baba yake viwe ndani yake. Yesu Kristo mhudumie. Baba yule anajitoa, anatafuta uponyaji, anatafuta kufunguliwa, anatafuta kurejeshwa pale palipoharibiwa kuweza kutengenezwa kwa imani ambayo iweka ndani ya binti yake. Yesu fanya, Yesu tenda. Even this midnight prayer, katika usiku wa maombi, Yesu Kristo, usiku wa manane wa maombi, tenda kama neno hili tulisema. Yesu tenda. Ninajua unaweza, ninaamini unaweza. Nami nasimama katika imani katika jina lako Yesu Kristo. Nami nasimama katika neno lako lililo hai. Fanya, fanya. Hata yeye hapa anaonekana hayupo, lakini nafsi yake, roho yake, mwili wake, tunaweza kutuma neno lako kule aliko. Tunapandikiza ndani ya binti yake. Bwana fanya, asipoteze tumaini, asikate tamaa, asizire na kuona kwamba amekuwa ambulensi kupeleka wagonjwa wengine, lakini anazidi kuugua. Bwana ukatende, Bwana ukatende, Bwana ukatende. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, huyu binti alipiga magoti katika madhabahu yako, yeye amepiga kwa niaba ya baba yake mzazi ili kufungua mahitaji ya baba yake sasa, katika jina la Yesu. Naomba ikatendeke katika anga, katika sayari, katika nyota, katika jua, katika mbingu, katika mimea, katika wanyama, katika kivyote. Isaya 60 mstari wa 20 hadi ule mstari wa 22. Bwana ondoa jeuri ndani ya maisha yake, hata kama kuna kosa lilifanya baba yule katika ufahamu wake anaolikumbuka na asilikumbuka. Mimi nasimama katika nafasi ya kikuhani nikimwombea rehema, nikimwombea msamaha na toba ya kweli toka kwako Yesu Kristo. Ninaomba ukamsamehe na kumfutia hati ya mashtaka, ukaigomea msalabani kwa ajili yake, akapokea muujiza, macho yake akapate nuru, akapate kuona tena. Yesu Kristo, ondoa vitu vinavyotembea katika mwili wake visivyotoka kwako, vilivyowekwa na adui. Yesu, ukaviondoe vyote, mrejeshee uhai kamili, mrejeshee uzima kamili, mrejeshee heshima kamili. Mrehemu Bwana, mrehemu Bwana, mrehemu Yesu Kristo, mpe tena kufufuka na kuwa hai. Yohana 11:25-26. Kivyote katika jina lako Yesu Kristo. Hali ya kulia na maombolezo viondoke kwake, hali ya kukata tamaa iondoke kwake, hali yote ambayo imemkatisha tamaa na kuona kwamba kama ni hivi basi tena. Mimi nasema hapo alipokuwa anakata tamaa ndio wakati wa Yesu kuinuliwa, ndio wakati wako Yesu kuinuliwa, ndio wakati wako Yesu kuonekana, ndio wakati wako kuthibitisha ukuu wako. Umesema jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mapekani mwako, hazitakuwa, bali utaziita kuta zako wokovu, Sefu ama Yusufu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo kule alipo, pokea nguvu ya kufunguliwa, pokea nafsi ya uhuru, kila kitu chako, macho yako yakapokee nuru, yakawe hai, yakawe hai, uzima, uzima. Kila vidudu vya kipepo vinavyotembea kwenye mwili vikakaushwa na kuteketea na kufa, visisikike tena milele. Ukiwa na maombolezo viondoke kwenye nyumba yako, viondoke katika maisha yako. Naomba rehema katika jina la Yesu. Naomba rehema kwa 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 jina la Yesu Kristo. Majira haya popote ulipo, nafsi yako narejesha kwako mwenyewe safe katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako na kupokea uponyaji na kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, mara ya tatu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya neno lake Yesu Kristo, Isaya 55:11, katika jina la Yesu Kristo, Yeremia 1:12, Yesu thibitisha neno lako, Isaya 23:19, usi mtu useme uongo, usi mwanadamu ujute, unalolisema unalithibitisha. Thibitisha neno lako, thibitisha neno la mtumishi wako kutoka katika madhabahu hii. Napotamka katika ukuu wako, napotamka katika jina la Yesu, napotamka katika Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka na uwe huru, funguka na uwe huru, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Yesu Kristo amesema katika Isaya 35, letie nguvu magoti yaliyolegea, magoti ya baba huyu yaliyokata tamaa, yakaona kwamba imechosha. Mbona yeye afunguliwi? Mbona wengine wanafunguliwa? Mbona wengine wanapokea uponyaji? Hali ya kukata tamaa iondoke ndani yake. Haijalishi saizi amelala ama yuko macho. Ninatamka iondoke hali ya kukata tamaa, iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Wakati huu ni wakati Bwana unamtembelea, wakati huu ni wakati Bwana unamhudumia. Yesu Kristo pekee, Yesu Kristo unayemponya, Yesu Kristo unamwekea nuru upya katika macho yake, unamuinua na akakutukuze kwa kuwa unatenda zaidi ya kile tunaomba. Na hasi tutaomba hadi pale utakapotuambia Bwana yatosha. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, tutakukumbusha. Mathayo 7:7 amesema ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Na kila ombaye hupokea, na kila tafutaye huona, na kila abishaye hufunguliwa. Naomba katika jina la Yesu. Naomba katika Yohana 14:1 amesema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu Baba, niamini na mimi. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo litafanya, ili Baba atukuzwe kwa Mwana. Baba fanya, fanya ndani yake, fanya saa hii kwa jina na kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Nafsi yako irudishwe, nafsi ya baba iende kwa baba, nafsi ya vitu kwa Yesu. Amen. Inuka uende. Kwa hiyo watu mikono juu. Fanya kama unajinyosha umetoka kulala. Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, kila aina ya udhaifu ulioko ndani ya mwili wa mama huyu viondoke sasa. Viondoke sasa hivi. Kila aina ya udhaifu ulioko ndani ya mwili wake ondoke sasa. Ninatamka kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, kila aina ya udhaifu ulioko ndani yake, kila aina ya maradhi ya magonjwa ambayo adui aliweka huko ndani, viondoke katika jina la Yesu. Sasa hivi katika jina la Yesu. Mathayo 8:17 nimesema viondoke. Sogea tena hapa mbele. Viondoke. Nimeambiwa usogee mbele huko. Njoo huko mbele. Viondoke. Chochote ambacho kiko ndani yake kiondoke, kisichotoka kwako Yesu. Nguvu ya ufufuo na uzima ingie ndani yake. Nguvu ya uponyaji ingie ndani yake. Nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji. Any pain, any weakness, get out from her. Kila udhaifu, kila maumivu viondoke ndani yake sasa. Viondoke ndani yake sasa. Kristo uko hapa. Kristo uko ndani yangu. Naomba sasa hivi. Naamuru sasa. Naamuru sasa. Naamuru sasa. Naamuru sasa. Chochote ambacho Baba yangu wa mbinguni hujaweka humu ndani kiondoke. Sizungumzii baadaye, nasema sasa hivi. Kiondoke. Ni amri, ni agizo kutoka kwa mfalme wa wafalme na Bwana mabwana anayeishi ndani yangu. Nimesema chochote ambacho adui aliweka kiondoke. Ng'oka kwa Mathayo 15:13. Viondoke vyote vishikie kwenye shingo yako. Bwana Yesu mwenyewe aguse na kuondoa vilivyowekwa na adui. Kila pando sio pando Baba mbinguni ling'oke kwa Mathayo 15:13 kwa jina Yesu viondolewe vyote mara moja. Na achilia moto wa damu na kondoo, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto Yesu Kristo, moto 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 Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo. Haribu kila kazi za shetani zilizofanyika usiku wa manane, zilizofanyika kwenye shughuli fulani kabla ya kuzaliwa kwake, baada ya kuzaliwa kwake. Bwana wa majeshi, ninatamka kufunguliwa kila maumivu yaliyo kwenye mwili ondoke, kila mizigo kwenye mabega kiondoke, kila madhaifu yaliyo kwa jina la Yesu Kristo. Sizungumzie baadaye, bali sasa katika jina la Yesu. Amen. Zungusha, zungusha kichwa, shingo kama unajinyosha. Huwa inafanyaga vipi? Nauma.
Huwa inafanya inakaza, ukifanya hivi na inaachia tu.
Haubebi mizigo mizito. Muulize mwanzo. Anabeba kilo zimemzidi huku utajua.
Kama kuna mtu vimetishwa kitu.
Bado ipo?
Nashukuru.
Haubebi vitu vizito.
Ipo.
Hapana.
Unasikia bado?
Ishatoka.
Mwambie Bwana Yesu asante.
Miguu.
Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana wetu Yesu Kristo, tunalinua jina lako, tunalisifu, tunalitukuza kipekee.
Nashuka na kunyenyekea kwa sababu wewe unatenda zaidi ya kile ambacho tunaomba katika ukuu na uweza wa.
Si ndio hivyo? Twende. Asante Yesu, siku ya leo umeniponya maisha yangu. Asante Yesu, siku ya leo.
Mbona hujalala mpaka sasa? Wewe mbona hujalala mpaka sasa? Mbona hujalala mpaka sasa? Darasa la ngapi hili? La saba.
Kwamba ugomvi.
Naona meza mwaka huu. Vipi kitabu kinasemaje?
Mazoezi.
Shule ikoje? Ngumu kidogo. Omari. Aya. Kwa hiyo unaona mwaka huu. Mambo magumu. Kwa darasa kwani mko ngapi? 200? Mko ngapi? Sogea. Tunatoa mikono hivi. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ulimuumba kina huyo Omari. Unafahamu maisha yake. Kabla hujamuumba ulimjua. Kabla hujamtoa tumboni mwa mama yake ulimtakasa. Na mimi natangaza kufunguliwa kwa ufahamu wake na akili, uwezo wake darasani. Hatakuwa mkia bali atakuwa kichwa, atafanikiwa. Naomba katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Mungu ule mwaminifu, kila madhabahu ya kiukoo, ya kikabila, kijamaa, ya kitaifa, kimataifa iliyokuwa imemshikilia na kumfanya asionekane kitu, kwamba mtu bora katika shule, darasani na katika familia, hiyo madhabahu nitamka ipasuke kwa Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 3 na 5. Hiyo madhabahu haitatenda kazi tena, hataendelea kumwonea huyu kijana. Natangaza kwamba katika mtihani wake wa darasa la 7 atafaulu kwa jina la Yesu Kristo, akafanya vizuri zaidi, hata wazazi na waliokuwa walimu na wenzake wapate kushangaa. Hofu na mashaka ya kutokufanya shule vizuri iondoke. Kila pando usilopanda Baba mbinguni kwa Mathayo 15:13 ling'olewe na kuliondolewa sasa, halitakuwepo tena kwenye maisha yake. Na achilia nguvu ya ukombozi na uponyaji na kufunguliwa kila kifungo kilikuwa kimefungwa, kila nira iliyowekwa iondoke, kila kilichokuwa kimewekwa kwenye kichwa ambacho sio cha kwake kirudishwe, kinachopaswa kuwepo kile ambacho kilicho kwake kwa jina la Yesu. Mungu, unaomba ulituumba kwa mfano wako na sura yako, ulipa mamlaka na uwezo. Na katika jina lako Yesu natangaza kufunguliwa kwake, natangaza kuwekwa huru kwake, natangaza kuondoa kila kilichokuwa kimewekwa kwenye mabega yake na nira yake shingo ambayo aliweka, nira yako Yesu ni laini na mzigo wake mwepesi. Yesu Kristo uendane na maisha yake Omari, katika jina la Yesu Kristo. Na ikomboa nafsi yake na kuiweka huru. Nasema katika nafasi ya kikuhani ya kifalme, natangaza sio baadaye bali kuanzia sasa, kila hofu na mashaka iondoke, kila mashambulizi ya kipepo yaliyopitia kwenye njia za mawasiliano mbalimbali viondoke, kupitia vyakula, kupitia mavazi, matamko yaliyotamkwa juu yake. Kristo mrehemu. Wewe ndiye ufufuo, kweli na uzima. Yohana 11:25-26, vilivyokuwa vimekufa katika ufumo wake vikafufuke. Yesu, natamka katika uwezo na nguvu ya jina lako. Mithali 8, mpe ufahamu, mpe akili, mpe kuamini Yesu Kristo. Haijalishi kumebaki miezi michache, kumebaki muda mfupi kuingia kwenye chumba cha mtihani wa darasa la 7. Yesu, kila ambaye alikutana na madhabahu yako ya Gombo Maranatha, kanisa lako, watoto hawa walifaulu, watoto wao walifaulu, watoto wao walifaulu. Nami natamka pia huyu afaulu, afanikiwe kwenda sekondari kwa ushindi mkubwa. Amina. Kila atakapokuwa anaendelea akafanikiwe na akakiri ya kwamba ni Bwana Yesu aliyemwezesha. Napanda kila kilichokuwa kimekufa ndani yake, napanda kilichokuwa kinapaswa kuwa hai kiwe hai, na Bwana akakikuze. Yesu Kristo amenifanya hukumu na haki, nikamtoa aliyetekwa katika mikono hiyo ya udhalimu. Yesu Kristo ukamtoe sasa. Nafanya kwa neno lako Yeremia 22:3 katika jina la Yesu Kristo, Isaya 42:22, 7:2, 9, Mithali 24:11. Bwana Yesu ukamweke huru. Zaburi 1:20. Kila kilichokuwa kimefungwa kwenye maisha yake kiachilie. Kilichokuwa kimefunga ambacho hakikutoka kwako kiachilie maisha yake leo, saa hii, majira haya, majira haya, majira haya, majira haya, kwa jina la Yesu Kristo. Funguka na uwe huru.
Funguka na uwe huru. Funguka na uwe huru katika jina la Yesu. Kila hali ambayo adui alikuwa amekushikilia, nguvu ya Roho Mtakatifu iwe ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwe ndani yako. Ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yako ukuwezeshe kutembea. Zile roho zingine zote chafu ziondoke. Zile zingine roho chafu zote ziondoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu. Amen.